Lazima tumuombee rais wetu. Ukusanyaji wa mapato kama taifa, nyinyi watumishi, average collection tulikuwa tunakusanya wastani wa shilingi bilioni 800. Leo hii tumeenda toka serikali ya awamu ya tano tumeenda 1.3 trillion. Ndio maana tumekuwa na jeuri mpaka ya kujenga standard gauge ya Watanzania wenyewe kwa fedha za walipokodi wa Tanzania. Wenzetu nchi jirani, angalia kwamba jinsi gani wamepata mikopo kutoka Exim Bank na mikopo imekuwa ni mzigo. Sisi wa Tanzania tunajenga standard gauge kwa fedha zetu wenyewe. Mpanda hapa reli iling'olewa na maji. Nilikuwa naona watu wa Mpanda wengine wanalalamika mizigo yao isafiri. Lakini vile serikali kwa vile imefanya misuli ya kukusanya fedha, ninaamini leo sasa gari na mizigo na treni zinafika Mpanda. Hongereni sana. Lazima tushukuru kwa hii kazi kubwa inayofanyika. Acha nishati ya umeme, umeme mpaka unaenda vijijini. Maeneo ambayo watu walikuwa hawana uhakika kupata umeme, umeme unaenda mpaka vijijini. Acha mradi mkubwa ambao utakuja kulisha kiwango kikubwa cha umeme cha wewe megawatt 2115. Mradi ambao ulikuwa ni fikra za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere Hydroelectric Power ni uwekezaji wa fedha za Watanzania, ni maono ya Mheshimiwa Rais. Lazima tumwombee rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya. Ndugu zangu, haya mambo hayawezi kufanyika kwa jicho la uzembe uzembe, ni kazi kubwa. Ukienda sekta ya maji utakuta maajabu makubwa yanaendelea huko kila mahali. Kila miji iliyokuwa inakosa maji, miji hiyo sasa inapelekewa maji. Hata wataalamu watani wangu wa Sikonge na Tabora hapa, zaidi ya mradi wa shilingi bilioni 540, Mheshimiwa Rais amepata fedha, sasa maji yanapelekwa mpaka Tabora, haijawahi kutokea. Acha miji mbalimbali, kila maeneo katika miji unakuta maji, mradi ya maji inakwenda. Ndugu zangu, bila good leadership tusingefika hapa. Tuna kila sababu sana kumwombea rais wetu, Mungu amtunze vizuri. Na katika haya sio wote watakuwa wanatupenda. Tutapata maadui wa ndani ya nchi na maadui wa nje wa nchi. Ni sisi wa Tanzania na sisi Wanakatavi. Kuenda kuona kwamba jinsi gani tunalinda mambo haya ambayo ni mambo yanaenda kuweka legacy ya Watanzania katika mafanikio makubwa. Uongozi ndio kila jambo. Na ndio maana unaona katika janga hili la corona, Mheshimiwa Rais alivyotuongoza vyema. Mataifa mengine ni mataifa makubwa yenye silaha kubwa na maarifa yote. Leo hii mataifa yanatapatapa. Lakini kwa Tanzania kwanza tumejiongoza. Mheshimiwa Rais wetu ametuongoza kwanza katika kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu ndio kila jambo katika taifa letu. Lakini ile confidence ya Watanzania kuwapa kwamba jambo hili tunaweza kuvuka salama. Leo hii Tanzania, naomba niwaambie, katika maeneo kiasi tunapata takwimu za kwamba jinsi gani wagonjwa wanaingia katika hospitali zetu maeneo mbalimbali. Hadi mwanzo pale Amana wagonjwa walikuwa wanadondoka kila wakati. Ukienda Mloganzila, ukienda Kibaha na vituo mbalimbali. Ukienda Dodoma pale chuo kikuu cha Dodoma ilikuwa center kubwa kwa ajili ya wagonjwa wa corona. Pale Dodoma mjini kuna kituo cha afya kinaitwa Mkonzi, wagonjwa walijazana. Leo hii nenda kaangalie. Mungu amejibu maombi ya Watanzania. Tuna kila sababu sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuna kila sababu sana ya kuenda kumuendelea kumuombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake makubwa ya kuliongoza taifa letu hili. Watu sasa hivi duniani wana copy and paste kutoka Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa. Sisi watumishi wa umma ndio tunatakiwa twende tukaseme haya tunayoyaona kwa ukweli wetu na kuona jinsi gani kama taifa linasonga mbele. Ndugu zangu Wanakatavi, mimi leo nimefurahi sana kukutana na nyinyi watumishi wa umma. Nendeni mkafanye kazi. Jiaminini kwamba kazi yenu hii mnayofanya mtalipwa na Mwenyezi Mungu hakika. Licha ya kwamba mtalipa na mshahara wa Magufuli sasa hivi hauna iana. Tarehe 19 mpaka 25 vijana wanasema kipa katoka. Piga makofi tafadhali. Watu wameshasahau mshahara wa tarehe 30. Mambo hayo sasa nini? Hayapo. Lazima tuendelee kumwombea sana rais wetu kwa uongozi wake. Na niwapende kuwashukuru sana Wanakatavi. Leo hii sasa Katavi hata upande wa elimu naona mnaenda vizuri. Mkoa unaenda sasa katika elimu ya msingi naona vizuri sana. Mnazidi kupambana. Dadangu naomba kwa simama kwanza wakuone na miwani yako kwanza. Huyu Huyu alikaa pale pale ofisini kwetu pale TAMISEMI, tukasema aende Katavi huko akafanye maarifa. Hongera sana dada.